Anayenipigania Mwokozi, hivyo siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Mungu, pigana na Mungu, oh, shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, shindana na Mungu, basi pigana na
Wewe pigana na Mungu.
Ukipigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda. Ukiwapigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda. Anayeniita ni Mungu mwenyewe, mbona nipigane vita? Aliyeniita ni Mungu mwenyewe, mbona nipigane vita? Maana vita vyangu si vya mwili bali ni vya rohoni. And I don't fight for myself. Anayenipigania Mwokozi. Hivyo basi, anayepigana sipigani naye, namwacha Mungu apambane naye. Anayeshindana sishindani naye, namwacha Mungu apambane naye. Anayeniwinda siwindani naye, namwacha Mungu apambane naye. Yeah.
Hey.
Namwacha Mungu apambane naye. Si ya mwili bali ni ya rohoni. Tena sipigani mimi, anayenipigania Mwokozi. Hivyo siwezi pigana nawe, basi pigana na Mungu.
Hey. Wewe
Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu,
wanatusubiri ukumbini jamani.
Namshukuru Mungu, makondakta wa Mbeya Tunduma wanatusikiliza sana NLC FM. Madam Checca, natoa ofa mtandai. Mimi si tunakutana huko barabarani mtandai. Punguza bei 1000 tu beba, niandikie bili. Boss tajiri niko hapa. Si mwanamke, mwanamke wa nguvu, shupavu, budget inasoma, akaunti zinasoma. Mama ameshazungumza, mimi mkulima, mambo mengi. Kwa hiyo tukutane pale high class ya juu. Wakati huu tunaenda kumsikiliza.
Obby Alpha.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tunasemaje, mwana kondoo ameshinda.
Tuwate.
Maranatha.
Hiyo inaitikiwaje?
Jesus is coming.
Jesus coming.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ananisikiliza siku ya leo.
Amen.
Imekuwa ni siku ya baraka sana.
Amen.
Kwangu mimi ninajisikia kupendelewa kwa sababu kupata tu hii nafasi ya kuweza kusikika kupitia haya masafa ya Tunduma NLC FM.
Ndio.
Na wakati ninyi mnalipa serikalini mahela mengi, alafu mimi mkaniita bure. Yaani kiukweli ninajisikia kupendelewa sana. Kwa hiyo ninashukuru sana sana Tunduma NLC FM na uongozi mzima kwa hii nafasi. Lakini pia ninawashukuru kwa sababu ya upendo ambao mmekuwa mkipendana. Sijui kama mlilipana au mlifanyaje, lakini mimi najua hakuna kitu ambacho kinaweza kikanunua upendo.
Kabisa.
Mpaka ukubali mtu akikupa hela umpe kitu, maana yake unampenda pia.
Yes.
Unatamani hicho kitu kiwe na faida kwake. Na yeye anakupenda, ndio maana anakupa hela ili wewe pia uendelee kumpenda na uendelee kuwa sustained.
Ndio.
Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa moyo huu wa upendo. Huu ni moyo wa Mungu kabisa.
Amina.
Na Mungu aendelee kuwatunza sana sana.
Amen. Tumepokea kwa jina la Yesu.
Mimi ninaitwa Obby Alpha. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na za kidunia kwa sababu kuna watu ukiwaambia mwimbaji wa nyimbo za Injili wanaanza kujiona kama vile hawako kwenye hiyo safari ya kwenda mbinguni. Wakati wote sisi lengo letu ni kwenda mbinguni. Hapa duniani wote ni wapitaji. Kwa hiyo hizi nyimbo tunaziandika hapa hapa duniani. Kwa hiyo naziimba za hapa hapa duniani, lakini nazidi kuwakumbusha watu pia kuhusiana na safari yetu ya sisi kutokuwepo duniani kwenda.
Kwamba tuna safari.
Ya, tuna safari. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amen. Kuna kitu umenifundisha hapo, kitu kubwa sana. Nimeongea na mtu mmoja akaniambia, madam hauko rohoni. Nikamwambia sasa mimi niko duniani.
Kwa sababu ya muonekano.
Ya, sijajua nilijaji nini, lakini aliniambia siko rohoni. Sasa umetufunza kitu kikubwa sana hapo kwamba unaimba nyimbo huko duniani, nyimbo ya dunia lakini nyimbo za Injili.
Mimi naimba nyimbo, naimba nyimbo ya kidunia ambayo inahusu habari za Injili.
Yes. Ya kidunia. Yes.
Na Injili inakuja pale ambapo tu Mungu ataingilia kati. Yaani sisi wenyewe tukisema tuimbe bila Mungu kuingilia kati, bado hiyo ni nyimbo ya kidunia. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuimba nyimbo ya Injili.
Amen.
Kwa hiyo itakapokubalika kuwa Injili ni pale ambapo Mungu atawaokoa watu fulani au Wimbo utaleta mabadiliko fulani kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa kuokoka haimaanishi tu kwenda kanisani au msikitini au wherever kwenda kutubu dhambi. Kuokoka hata kupona tu kwenye ajali ni kuokoka. Yaani ukiokoka kutoka kwenye kujinyonga, Yaani umeokoka.
Umeokoka.
Kuokoka ni kupona kutoka kwenye janga fulani ambalo lilikuwa lina uwezekano wa kukuletea hatari wewe pamoja na mazingira ya watu ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka ujinyonge ukasikiliza wimbo wangu ukakupa tumaini na ukujinyonga, basi umeokoka.
Umeokoka.
Kwa hiyo hiyo ni injili sasa, uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kama ulikuwa unataka ukate tamaa na ukasikiliza wimbo wa kukata tamaa, basi tayari hiyo ni nyimbo ya injili.
Jamani, tunashukuru sana. Pale ulipopata simu ya kwanza kwamba unaalikwa unatafuta kuja Songwe, nataka nijue ulijisikiaje au ulipata mapokeo gani?
Nilifurahi kwa sababu unajua mimi nimesoma 2010 Tunduma. Nimesoma kuna shule inaitwa Azimio pale.
Kumbe nyumbani kwa hapa hapa papa.
Nimesoma darasa la 3 pale Azimio. Kabla hawajajenga shule pale, nimeona sasa hivi kuna shule. Isiwe tu siku ambayo itapita alafu isiache alama kwenye maisha yake, kwa sababu vitu ni vingi vitazungumzwa na uwezo ukajua mtu ambaye anakuja, pengine kuna mtu alikuwa ananunua tiketi alikuwa yuko kwenye hali nzuri, lakini sasa hivi yuko kwenye hali mbaya mpaka anajiuliza hivi niende au nisiende. Pengine mpaka sasa hivi anajiuliza hii nauli niende au niitumie kwa ajili ya chakula.
Chakula kitaisha, lakini vitu ambavyo utapata hapo.
Yeah, kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu ninatamani tu Mungu akalete mageuzi fulani kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye anatamani aone Mungu amefanya kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakitamani.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, umeongea vitu vingi sana. Kwa mtu ambaye ana jicho la 3 na 4 nadhani alikuwa ameshapata. Mimi ndio nimepata vitu kama 6.